Mofa.
Kwa majina naitwa Beatrice Wambui, nimetoka Nakuru.
Amen. Pigia Beatrice Wangoi kutoka Nakuru makofi mazuri. Karibu tupe ushuhuda wako.
Niko na ushuhuda moja. Hapo mbeleni nilikuwa na mali 1997, nilikuwa na mali ya over 8 million. Nilikuwa nimeajiri watu more than 40. Nilikuwa na biashara ya mchele, nilikuwa na godown mbili. Nilikuwa na uwezo wa kumwaga mchele turela 5. Wacheni niwaambie, hakuna kitu baya kama adui. Sasa kuna adui alitoka nyumbani akapea kijana yake mjukuu wake 100 niletee, wakati nilikuwa nafanya hiyo biashara. Akaja akanipea 100, akaniambia, "Mam, nimekuja kukununulia sukari nikikutembelea." Mimi nikakataa hiyo 100, lakini akaniambia huwezi kataa pesa yangu na mimi ni mtoto yako. Kwa sababu mimi sikuwa najua maneno ya adui, nikachukua ile 100 nikaweka kwa bagi yangu. Wapendwa, wacha niwaambie, kutoka siku hiyo nilikuwa napakia mchele gari mbili, zinaenda zinarudi, napakia kesho, zinaenda zinarudi. Biashara yangu ikaboromoka, zikaisha. Baadaye nikawa mgonjwa, nikalazwa hospitali. Wenye walikuwa kwa kazi wakagawana biashara, biashara ikaisha. Wapendwa, wacha niwaambie, nilikuwa na mali, nilikuwa na property zangu, nilikuwa nauza na narejesha, biashara zinaisha. Nikauza property zangu zote. Nilikuwa naishi nyumba ya rumu 7. Imagine, ilibidi nitoke hiyo nyumba nirudi nyumbani. Nilifika mahali nikakosa mpaka chakula, nikawa nalala njaa. Nikaenda kijijini, nikawa nalimia watu, ninapewa 70 shillings. Imagine millionaire anaenda napimiwa kipimo cha 70 shillings nilime, na nilikuwa nimekaa bila kulima. Unaona, nikawa nadhihakiwa na watu wa familia, hakuna mtu anataka kuniona. Imagine hata kwa familia watu walikuwa na mikutano wanakusanyana, hakuna mtu anaweza niita. Sababu wanasema sasa huyu anaitwa kuja tufanyie nini na hiyo mashida yake. Unaona, nikawa na huzuni, ikafika mahali nafikiria hata kujinyonga. Unaona, nikapitia shida, yani nilipitia shinda. Wapendwa, nilikuwa nalala njaa, niko na watoto wadogo, ninalala njaa nikiomba familia wawezi nipea. Nikabidi tulikuwa tunaishi na sister yangu akanifukuza, nikawa sasa nimepewa kanyumba ya kitanda peke yake. Yaani tulikuwa tunapikia nje, sufuria tunaweka chini ya kitanda. Imagine kutoka kwa nyumba ya rumu 7. Baadaye ndio nikajua JTM kupitia Aviation TV. Msichana wangu akaniambia, "Mam, kuja uone mtumishi yako hapa." Hiyo ilikuwa 2015 mwezi wa 4. Nikaanza kufuatilia mafundisho, nikafuatilia, nikasema hapa lazima niende. Nikatafuta pesa, nikakuja nikatafuta Dyson, nikaingia pale, nikaanza kufuatilia mafundisho ya mtumishi ya Manyuru. Sasa venye nilijua JTM, nikafuatilia JTM, nikawa nakuja kila Friday. Nikaanza dedication, personal dedication, nikafungua vision, nikaendelea kila siku. Hata nikiwa na 100 kwa simu ninatuma. Nikiota jambo usiku ninaamka nina dedicate na ile pesa niko naye. Nikaendelea hivyo hivyo. Sasa 2020 wakati wa corona nikaona apostle kwa usiku akawa na kifunguo ya turera, akakuja ambia, mtoto wangu, ndio hii kazi yako nimekurejeshea. Ilikuwa
Ulimuona kwa ndoto usiku?
Nilimuona kwa ndoto ana ufunguo akaniambia ndio huyu, lakini kabla nishukue hiyo ufunguo kukawa na mama alinyakua hiyo ufunguo akaenda naye. Baadaye nikaamuka nikadedicate, nikaendelea na kuomba na kudedicate, nikavuja madhabahu ya umaskini, nikavuja madhabahu ya diversion, nikaendelea hivyo, nikafungua vision. Hii tunapoongea niko na gari ya
Sadaka nzuri ya makofi. JTM. Haijalishi maadui waliweka nini. Haijalishi sema hutafanikiwa. Haijalishi waliiba ndoa yako. Haijalishi waliiba biashara yako. Haijalishi walinyakua baya yako. Lakini kwa madhabahu sema madhabahu ya Manyuru kuna moto. Sema moto, moto, moto. 100 ilifungi ikadestroy kila kitu.
Lakini kupitia kwa madhabahu ya Jesus Teaching Ministry, lori ambayo inaenda kubeba vitu, ambayo inaenda kuleta utajiri tayari imefika.
Amen.
Ndio maana mtume husema kwamba ukiona maono kama ni mazuri, dedicate. Ukiona ni maono mabaya, dedicate to destroy. Sasa hivi dada ako hivi na amekuja na trela yake na gari yake, tayari utajiri umeanza kuingia. Si hata wako uingie kwa jina la Yesu.
Amen.
Hajaenda kwa mganga, hajaenda kwa Ondeto Kalumazira, hajaenda huko. Amesema mimi niko hapa hapa na sibanduki na sitoki. Useme lako wewe sema, lakini hapa ngo siendi. Atarudi na zingine kama tano zimepack zinakuja pole pole. Shangilia Yesu.
Amen.
Nilifuja madhabahu ya umaskini na saa hii hata biashara nimerudishiwa, niko na kampuni yangu.
Amen.
Sasa niko na ushauri. Ushauri yenye niko naye ni vile tunaweza kukabiliana na shetani. Mimi nilipewa 100 ikanimaliza. Nami siku ya leo niambia shetani, utajua haujui venye ulinifanyia kwa wachawi, kwa waganga, na mimi leo nimeleta pesa yangu kwa madhabahu ya suluhisho. Na nimesema leo nimekuja na sadaka mara mbili. Mimi naona hiyo ni knowledge Mungu alinipea. Nikasema nitachukua uchumi wote wa Kenya. Hapa niko na sadaka mara mbili. Niko na 1,500, 200, 100, 50, 20, shilingi 10, shilingi 5. Na hii ingine. Sasa hizi pesa nikasema nitapea apostle aniombee. Moja nitawasha kwa hii madhabahu. Yeyote alichukua pesa yangu, iwe ni nini, iwe alipeleka wapi, lazima arudishe. Moto ambaye unatoka hapa uendee pesa yangu. Ingine naye ataniombea ninunulie hiyo gari yangu mafuta. Kumaanisha hakuna mtu ataweza kuninyang'anya hiyo gari yangu tena. Na
Wapi vigelegele?
Amen.
Yaani mtu anakuja na ufunuo usio wa kawaida. Unaanza kusema sijui ni nani alinilani. Ni kukosa kupenda kwa. Halo. Mungu bwana, mimi nataka baraka hizi. Pia nataka baraka bwana. Si uongee naye, ni baba yake anasema njoo tusemezane. Tuongee. Sema amen. Dada amesema leo amekuja akawa amejihami. Na atakaye guza hiyo gari, hata kuguza tu kidogo hii. Hiyo mguu inakuwa kama risasi. Mpa. Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi mazuri.
Ufunguo ya gari ndio hii. Nataka apostle anipee officially. Ndio mtu nisiwahi nyang'anywa.
Wow, pigia Yesu makofi mazuri. Amen.
Amen, amen. Our testifier is Sister Beatrice Wangui from Nakuru. In 1997, she had a business. However, an enemy gave her 100 shillings, which led to collapsing of her business. Beatrice had a teaching to her daughter and started following teachings of Apostle Peter Manyuru. She came to church, began doing dedications to destroy the spirit of poverty, doing church construction and personal dedication. In 2020, she had a dream in which Apostle Peter Manyuru gave her a lorry full of rice. When she reached out to take the keys, an enemy rushed in and took them away. Despite this, she continued with her dedications and began seeing restoration in her business. She managed to regain the business she had lost for a very long time. JTM members, see how the God of JTM works beyond expectations. He is the God of restoration. Let's celebrate Jesus for that powerful testimony. Last year, with faith, even though she did not own a lorry, she was very patient. And last week on Friday, she received a lorry to the glory of the Lord. Let's celebrate Jesus for that powerful, powerful testimony. She continued to say, whatever you lost at the hands of the enemy, you are sure and very sure that at this altar, you will receive it back in Jesus' name. Her advice today, she says, Just as the way the Bible says in Matthew chapter 11 verse 12, that the violent shall take it by force. And so, whatever you want, be violent in it, dedicate it, and possess it by force. Let's celebrate our testifier for that great, great permanent testimony.